Tumetizama aina ya timu ambayo tulikuwa nayo ni kwamba wachezaji wengi walikuwa ni wa umri mkubwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tusingetaraji kuwa na mategemeo makubwa kwao kwa sababu jua limesha kuchwa. Sasa tukaona kwamba tujenge msingi upya wa timu kwa kuingiza maingizo ambayo yana muda wakati ambao wanaweza wakacheza miaka mitatu, akicheza akiwa katika ubora mzuri. Hata sisi kama klabu tunaweza tukipata soko zuri unaweza ukamuuza, lakini kama kupata soko zuri bado anaweza kuhudumu hata kwa misimu mitatu, kwa maana miaka 6, na akawa ametoa mchango kuisogeza Simba mbele.
Waliwahi kusajiliwa, mliwahi kuwasajili vijana wadogo kama mfano wakina Peter Banda, lakini hawakuzaa matumaini ama matunda makubwa kama ambavyo mlitarajia. Hawa vijana ambao sasa hivi mnawasajili, mmejipangaje na mnakwenda kuwaandaaje ili kuhakikisha mnapata kile ambacho mlikuwa mnakitarajia kutoka kwao?
Kusajiliwa ni jambo moja, lakini mtu unaposajiliwa sasa, unapokuja kukutana na mazoezi, mbinu za mwalimu na kadhalika ni jambo la pili. Lakini tunaamini kwa kuwa sasa timu hii haina mastaa, kwa hiyo kila mmoja sasa anatakiwa ajitume kwa kadri ya uwezavyo, amshawishi mwalimu ili aweze kuingia katika mfumo. Tofauti na hawa ambao umewataja, ni kweli wameingia Simba ikiwa ina watu ambao wameshikilia namba, lakini sasa hivi hata wewe mwenyewe ni shahidi ni kwamba timu hii haina mwenyewe. Kwa hiyo sasa ndio tunaamini kwamba ndio wakati wa vijana kudedicate nguvu, maarifa na ujuzi na kusikiliza ushauri wa mwalimu na kufuatilia mazoezi. Basi tunaamini kabisa kwamba watapata nafasi, na kama pia ambavyo tumeona katika dakika hizi za kuelekea mwisho kumaliza msimu huu, tumeona kina Chasambi wamepata nafasi, kina Edwin Balua wamepata nafasi ambao huko nyuma walikuwa hata hawapati nafasi. Kwa hiyo tunaamini pia na falsafa ya mwalimu ambaye tunataraji kuwa naye pia itawafanya vijana waweze kucheza mpira.
Kwa projekti hii bila shaka ni kwamba mmeamua sasa kuwa wavumilivu.
Ndio, ni sawa kusema hivyo kwa sababu hawa ni watu wapya katika mazingira mapya, watahitaji wakati mwingine pia kupata uzoefu. Lakini chochote kinawezekana, kwamba inawezekana wakaja wakaadapti mazingira kwa haraka na wakatupa matokeo.
Mheshimiwa, tuzungumzie issue ya Jean Othos ambaye taarifa za mwanzo klabu Esperance de Tunisia naye ilikuwa miongoni mwa klabu ilikuwa ikitaka saini yake. MVP wa Ivory Coast kutoka Stella Abidjan. Ugumu ulikuwaje kuhakikisha kwamba anakuja kujiunga na Simba Sports Club kwenye msimu mpya wa mashindano?
Pamoja na kwamba swala la uhamisho linahitaji fedha, lakini wakati mwingine Simba sasa nimekuwa ni brand kubwa ambayo kwa kweli kila mchezaji mwenye kipaji, mwenye kipawa angetamani kuja kucheza soka katika Simba Sports Club, lakini kwa Tanzania kwa ujumla. Ukumbuke ligi yetu sasa ni ina ubora mkubwa katika ligi bora za Afrika na sisi tumo. Kwa hiyo tunashindana nao kina Tunisia, Morocco, Misri na kadhalika. Lakini Simba yenyewe ni brand ambayo mchezaji yoyote angewishi kuja kucheza hapa. Na hii inachagizwa pia na aina ya mashabiki na aina ya atmosphere ya nchi yenyewe ya Tanzania. Kwa hiyo pamoja na kwamba kulikuwa na kushindana kwa hapa na pale, lakini bado brand ya Simba ilijibeba dhidi ya Esperance.
Kuelekea Simba Day, tamasha lililopita mliweka rekodi siku 3 kabla mkawa mmemaliza tiketi zote. Kuelekea hii Simba Day na usajili mpya, una nini la kuambia wana Simba?
Timu itaondoka alfajiri ya tarehe 8 kuelekea Cairo, itarudi nadhani mwishoni mwa mwezi tarehe 31. Naamini tunaweza tukaweka rekodi ya kufunga uwanja ule kabla ya wiki moja kabla ya Simba Day, ili ichukua kabisa, kwa sababu sisi ndio wakali wa matamasha.
Na mheshimiwa.
Sisi ndio wakali wa matamasha. Kwa hiyo na hili na Sunderland ni kwa hicho kitu wanachokuja nacho, kila mtu siku hiyo atavaa uzi mpya kushuhudia vifaa vipya uwanjani. Kwanza tunawashukuru Vodacom kwa jambo hili kubwa ambalo tumetengeneza ushirikiano kati ya Vodacom na Simba Sports Club. Ni jambo jema sana kwa sababu kama unavyofahamu timu kama Simba ina timu ndogo ndogo, ina timu ya wakubwa, ina timu ya wanawake, lakini pia ina timu ya vijana, na hizi zote zinahitaji malezi, zinahitaji kuendelezwa. Kwa hiyo kwa kumpata partner ambaye anakuja kuongeza kitu kwenye uchumi wa klabu, ni maana yake ni jambo jema sana. Tunataraji kwa mwaka Kwa utaratibu huu tunaweza kupata hadi shilingi bilioni 1.3 kama mashabiki watanunua bando, wataingia kwenye Simba Mastori na kadhalika. Na hii sasa itatusaidia kusaidia hata kwenye ile youth program kwa maana ya vijana, kwa sababu kule kwenye makampuni ya kubashiri hatuwezi tukapeleka hela kwa vijana. Kwa hiyo hiki ni chanzo kizuri ambacho kinakwenda pia kufanya kuchechemua soka la vijana. Kwa hiyo itatusaidia sana katika mambo ya kiuchumi katika soka la vijana.
Mheshimiwa, tumeona mnaendelea na usajili na vyuma vinashuka kweli, lakini safari hii tunaona wachezaji wote walioingia ndani ya Simba umri wao ni miaka 20, 22, 23, yani hamna anayevuka zaidi ya hapo. Nini mlikiangalia zaidi na mkasema tunahitaji kusajili wachezaji wenye umri mdogo?
Tumetizama aina ya timu ambayo tulikuwa nayo ni kwamba wachezaji wengi walikuwa ni wa umri mkubwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tusingetaraji kuwa na mategemeo makubwa kwao kwa sababu jua limesha kuchwa. Sasa tukaona kwamba tujenge msingi upya wa timu kwa kuingiza maingizo ambayo yana muda wakati ambao wanaweza wakacheza miaka mitatu, akicheza akiwa katika ubora mzuri. Hata sisi kama klabu tunaweza tukipata soko zuri unaweza ukamuuza, lakini kama kupata soko zuri bado anaweza kuhudumu hata kwa misimu mitatu, kwa maana miaka 6, na akawa ametoa mchango kuisogeza Simba mbele.
Waliwahi kusajiliwa, mliwahi kuwasajili vijana wadogo kama mfano wakina Peter Banda, lakini hawakuzaa matumaini ama matunda makubwa kama ambavyo mlitarajia. Hawa vijana ambao sasa hivi mnawasajili, mmejipangaje na mnakwenda kuwaandaaje ili kuhakikisha mnapata kile ambacho mlikuwa mnakitarajia kutoka kwao?
Kusajiliwa ni jambo moja, lakini mtu unaposajiliwa sasa, unapokuja kukutana na mazoezi, mbinu za mwalimu na kadhalika, ni jambo la pili. Lakini tunaamini kwa kuwa sasa timu hii haina mastaa, kwa hiyo kila mmoja sasa anatakiwa ajitume kwa kadri ya uwezavyo, amshawishi mwalimu ili aweze kuingia katika mfumo. Tofauti na hawa ambao umewataja, ni kweli wameingia Simba ikiwa ina watu ambao wameshikilia namba, lakini sasa hivi hata yeye mwenyewe ni shahidi ni kwamba timu hii haina mwenyewe. Kwa hiyo sasa ndio tunaamini kwamba ndio wakati wa vijana kudedicate nguvu, maarifa na ujuzi na kusikiliza ushauri wa mwalimu na kufuatilia mazoezi. Basi tunaamini kabisa kwamba watapata nafasi, na kama pia ambavyo tumeona katika dakika hizi za kuelekea mwisho kumaliza msimu huu, tumeona kina Chasambi wamepata nafasi, kina Edwin Balua wamepata nafasi ambao huko nyuma walikuwa hata hawapati nafasi. Kwa hiyo tunaamini pia na falsafa ya mwalimu ambaye tunataraji kuwa naye pia itawafanya vijana waweze kucheza mpira.
Kwa projekti hii bila shaka ni kwamba mmeamua sasa kuwa wavumilivu.
Ndio, ni sawa kusema hivyo kwa sababu hawa ni watu wapya katika mazingira mapya, watahitaji wakati mwingine pia kupata uzoefu. Lakini chochote kinawezekana, kwamba inawezekana wakaja wakaadapti mazingira kwa haraka na wakatupa matokeo.
Mheshimiwa, tuzungumzie issue ya Jean Otora ambaye taarifa za mwanzo Club Esperance de Tunisia naye ilikuwa miongoni mwa klabu ilikuwa ikiitaka saini yake. MVP wa Ivory Coast kutoka Stella Abidjan. Ugumu ulikuwaje kuhakikisha kwamba anakuja kujiunga na Simba Sports Club kwenye msimu mpya wa mashindano?